Cha kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou kilifikia tamati rasmi siku ya Jumatatu na kuhitimisha kinyang'anyiro kikali ambacho kimetajwa kuwa mojawapo ya kampeni za gharama kubwa zaidi katika eneo bunge katika historia ya hivi karibuni. Wagombea wote walitakiwa kusitisha shughuli zote za kampeni kufikia saa 12 jioni, saa 48 kabla ya siku ya kupiga kura kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Huku muda ukisonga kuelekea uchaguzi mdogo wa Ol Kalou unaosubiriwa kwa hamu siku ya Alhamisi, kipindi cha kampeni kilimalizika rasmi Jumatatu tarehe 13, huku wagombea wote wakitakiwa kusitisha shughuli zao kufikia saa 12 jioni. Katika taarifa iliyotolewa na tume ya IEBC siku ya Jumatatu Julai 13, ikisisitiza kuwa kampeni katika eneo hizo zingemalizika rasmi saa 12 jioni kulingana na sheria za uchaguzi zinazotaka kampeni kusitishwa saa 48 kabla ya siku ya uchaguzi.
We are ready. We are releasing the PODPOs to the polling stations on Wednesday. They spend the night there and they'll do all the demarcation of the polling station and the branding and all that in readiness for the voting which takes place on the 16th.
Tunataka kuelezea wale ambao walikuwa siku ya leo, yale tumesema ni hayo peke yake. Watu wa Ol Kalou wamefunga mikutano ya siasa.
IEBC pia iliwakumbusha wapiga kura kuwasilisha nyaraka halisi za utambulisho kabla ya kuruhusiwa kupiga kura. Huku IEBC ikiidhinisha wagombea 9, kinyang'anyiro hicho kimegeuka kuwa pambano kali la kisiasa kati ya chama cha United Democratic Alliance UDA cha Rais William Ruto na chama cha Democracy for the Citizens Party DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, huku kila upande ukipigia upato wagombea wake.
Mmetuma mchina kwa rais, nyinyi mmetumana kwake, maneno yote ya maendeleo, hebu onyesheni Kenya mzima.
Resolve is one term. And their member of parliament is none other than Sammy Douglas Kamau Waweru.
Dakika za mwisho za kinyang'anyiro hicho zimetawaliwa na wito wa amani, huku viongozi wakiwasihi wakazi kudumisha utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
Na Mchina kazi yake ni kufuatilia hiyo kazi, na mnataka amani, hamtaki vita, na mtatokea kuweka kura.
Na ninataka tufanye uchaguzi wa amani kwa sababu sisi ni wapenda amani.
Mbali na kutafuta mbunge bora wa kujaza nafasi hiyo iliyo wazi, uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ni kipimo kikubwa cha uwezo wa IEBC ya sasa katika kusimamia uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Chichi Josephine, TV47.